Zilizofanya nini?
Alizoziandika kwa chanda cha Mungu.
Zilizoandikwa kwa chanda cha nani?
Cha Mungu.
Cha Mungu, kidole chake. Na ngoja nikupe siri, ushahidi unatosha tu ya kwamba zimeandikwa juu ya mawe. Na nani mwanadamu anayeweza kuandika juu ya mawe? Ni Mungu mwenyewe. Kwa kidole chake akaandika juu ya mbao mbili za mawe. Na nitakwambia baadaye uwe na tahadhari, usizikimbie sasa, maana utakutana nazo. Usizikimbie, utakutana nazo. Ngoja tusome fungu lingine msomaji, ili tuthibitishe tu kwamba ameandika Mungu. Kutoka 32:15.
Basi
Kutoka 32:15, soma basi.
Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili.
Aha. Sawa. Kwa hiyo anaeleza kwamba zilikuwa mbili sawa, lakini zilikuwa zimeandikwa pande zote, upande huu na upande huu, zilikuwa zimeandikwa pande zote. Ehe.
Na zile mbao ziliandikwa kazi ya Mungu,
Hizo mbao, sikiliza, upande huu na upande huu, na zile mbao zilikuwa, soma vizuri, zilikuwa kazi ya nini?
zilikuwa kazi ya Mungu, ya Mungu.
Alafu
Nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu,
sikiliza, mbao hizo mbili zilikuwa kazi ya Mungu, na hayo maandiko yalikuwa ni maandiko ya nani?
ya Mungu,
Yaliyochorwa katika nini?
zile mbao mbili.
Zile mbao mbili. Kwa hiyo anataka ujue zilikuwa kazi ya Mungu, na hata hayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu. Ni kana kwamba Musa anasema kama unatafuta mahali ambapo mwandiko wa Mungu unaonekana ni katika maandishi ya amri 10 za nani? Za Mungu wa mbinguni. Aliyeandika ni Mungu wa mbinguni, ndiye aliyeandika. Swali la tatu la kujiuliza, kwa nini Mungu ametupatia amri 10? Ni kwa nini Mungu ametupatia sisi amri 10? Ni kwa nini ametupatia? Mithali 3:1, msomaji. Mithali 3:1, kitabu cha Mithali 3:1. Kwa nini Mungu ametupatia sheria yake?
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu.
Mwanangu, sawa, usisahau sheria yangu, lakini moyo wako mtu wa mashati, moyo wako wewe msikilizaji, Bwana anataka ushike amri za Mungu. Zile ngapi?
10.
10. Moyo wako uzishike. Kwa nini anataka ushike? Unadhani ni kwa faida yake? Anasemaje?
Maana zitakuongezea wingi wa siku
Aha. Zitakuongezea wingi wa siku, alafu na miaka ya uzima na nini?
na miaka ya uzima na amani.
Na amani. Amri za Mungu zinaongeza wingi wa siku. Kama unataka ufe mapema, zivunje. Wewe vunja tu. Tutakuimbia zile nyimbo. Yaani ukitaka ufe mapema, vunja tu amri za Mungu. Lakini zimetolewa kwa faida. Mimi nawashangaa wasiozitaka. Maana moja anasema zinaongeza wingi wa miaka. Nani asiyetaka kuishi miaka mingi? Yaani zina faida ya kutufanya tuishi miaka mingi. Alafu shetani anataka afupishe miaka. Kwa hiyo hataki tuzishike amri za Mungu. Lakini nasema itakupatia miaka mingi ya uzima na amani. Maana yake akikwambia uzima ni afya. Jamani, Bwana asifiwe. Miaka mingi ya nini? Ya afya. Wewe unataka zisogezogee siku, shika amri za Mungu. Unataka tukuzike mapema, we zivunje tu. Vunja tu, vunja. Maana zenyewe ni kwa faida yetu. Kwa hiyo zimetolewa kwa faida yetu. Nina ujasiri wa kuambia kuna faida ya kushika amri za Mungu. Nenda usome katika Biblia, wafalme wote waliompenda Mungu na kuzishika amri zake walipewa bonus ya maisha ya furaha na amani. Maisha yenye furaha na amani yanapatikana kwa kushika amri za Mungu aliye hai. Kwa hiyo zishike. Kama unahitaji wewe zishike, na kutia moyo zishike. Sasa sikiliza kitabu cha Mambo ya Walawi 25:18, msomaji. Walawi 25:18. Walawi 25:18. Soma msomaji.
Neno la Mungu linasema katika Walawi 15 ya 28, kwa sababu hii zitendeni amri zangu, mkazishike hukumu zangu na kuzifanya, nanyi mtakaa katika hiyo nchi salama.
Sawa. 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 Aha. Kwa hiyo kama unahitaji usalama, shika amri za Mungu. Zishike tu. Ni kwa faida yako, wala si kwa nini. Ndio maana Mungu ametupa.
Zinaleta usalama. Ukisikia barabarani wameweka kibao wanasema hapa tembea spidi ya 30, hapo mbele kuna hatari, ni kwa usalama wako. Kwa hiyo hata sheria ya Mungu ni kwa usalama wako, ni kwa usalama wako. Na kutia moyo uzishike kwa usalama wako. Waliozivunja ni kwa hatari ya maisha yao wenyewe, ya maisha yao wenyewe. Twende msomaji katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 5:29. Torati 5:29. 5:29 Torati.
Anasema, Aya 20, laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao.
soma msomaji. Laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao, anasema Bwana.
Siku zote.
Aha.
Wakunicha.
Sawa.
Na kushika amri zangu zote siku zote.
Sikiliza hayo maneno. Anasema laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote. Moyo wa namna gani? Wa kumcha Mungu. Moyo wa namna gani? Wa kushika amri zote. Jamani, Bwana asifiwe. Moyo ushikao amri zote. Sio 8, zote. Sio 9, ni zote. Sio 2, ni zote. Moyo wa kushika amri zote. Mungu anasema laiti ungekuwa ndani ya wanadamu. Faida ya pili ni hii ifuatayo ya kushika amri za Mungu. Ya kwanza ni usalama wetu sisi wenyewe. Usalama wetu, amani yetu, furaha yetu, ustawi wetu unategemea kuzishika amri za Mungu. Sababu ya pili, Mungu anasema kwa nini nimewapa hiyo sheria? Warumi 3:20, msomaji. Warumi 3:20. Warumi 3:20, soma.
Kwa sababu hakuna mwenye mwili. Warumi 3:20, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria.
Aha. Sawa.
Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Aha. Kwa hiyo Mungu ametupa sheria yake ili tuweze kutambua dhambi. Jamani, Bwana asifiwe. Dhambi, anataka tuokolewe, anataka tuishinde dhambi, anataka dhambi isiwe sehemu ya maisha yetu. Kwa sababu hiyo ametupa sheria. Sheria inatusaidia kutambua dhambi. Tukiweka amri za Mungu pembeni, hatuna uelewa juu ya dhambi, lazima tupotee. Shetani anapotaka kuwatoa watu mbali na amri za Mungu, anatoa sheria ya Mungu. Watu hawatajua dhambi, hawataelewa dhambi. Akishaiondoa sheria, watu watafanya dhambi, mwisho wake watapotea milele, watapotea milele. Kwa hiyo tumepewa sheria ya Mungu ili sisi tujue kutambua dhambi. Warumi 7:7, msomaji soma hapo. 7:7 Aha.
Tusemeje basi? Torati ni dhambi?
Je, sheria ya Mungu ni dhambi? Naomba mnielewe vizuri, maana kuna watu wasema jamani, sisi tunaokolewa kwa neema, sheria ni ya nini? Sheria haina nafasi tena. Je, sasa nauliza tusemeje? Je, sheria ya Mungu ni dhambi? Anasemaje?
Hasha.
Hasha.
Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria.
Singali itambua dhambi ila kwa nini?
Kwa sheria.
Kwa sheria. Kwa hiyo hatuwezi kutambua dhambi ila amri za nani? Za Mungu. Jana tulionyesha hapa mfano. Kwa hiyo amri za Mungu ni sawa na kioo. Mtu ambaye anataka ajue kama amechafuka anaenda kwenye kioo. Kama akikitupa kioo hawezi kuangalia sura yake na kuangalia kama ana shida. Mtu asiyetaka kioo ni mtu asiyetaka kuonekana shida iliyoko kwenye uso wake. Mtu anayependa kioo anatamani kuona ana mapungufu gani usoni siku hiyo, alivyovaa anaonekanaje. Ndivyo ilivyo sheria ya Mungu, ni kioo cha wanadamu wote chini ya jua. Wote wote. Msomaji, twende katika kitabu kile cha Yakobo 1:23 hadi 25. Soma Yakobo 1:23 hadi 25. Kitabu linasemaje?
Neno la Bwana linasema Kwa sababu mtu akiwa ni mshikaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
Aha. Sawa. Aha.
Maana hujiangalia, kisha huenda zake mara akasahau jinsi alivyo.
Aha. Sikiliza niwaambie, wale ambao sasa wanasikiliza hii mikutano, wameanza kusikiliza tangu mwanzo, wamejua habari ya mapenzi ya Mungu, wamesikia neno lake, wamejua ukweli kuhusu kifo, kuhusu dhambi, kuhusu sheria yake, alafu anasema wasilitende neno. Ni sawa na mtu aliondoka akaenda akajiangalia kwenye kioo, akaona amechafuka, akaondoka zake, akasema na kioo sitaki tena. Lakini 25 anasemaje?
Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru,
Lakini aliyeitazama sheria. Sasa ni mtu ambaye anasema lazima niangalie kioo, nitaitazama sheria maana ni kamilifu na yenyewe ni ya uhuru, hakuna anayelazimishwa kuitii, na nataka niwaambie ni kwa faida yetu. Yeye anayeitazama, yeye anayetazama sheria
aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo,
na kukaa humo ndani ya sheria, ameitazama lakini amekaa humo,
asiwe msikiaji msahaulifu,
asiwe msikiaji msahaulifu,
bali mtendaji wa kazi,
bali mtendaji kulingana na ile sheria ya Mungu aliyoisikia, huyo
huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
atakuwa heri, atakuwa amebarikiwa katika kutenda kwake. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sheria imewekwa, amri 10 zipo kutusaidia kuitambua dhambi. Anayekataa amri 10 za Mungu anakataa uwepo wa dhambi. Sijui kama unaelewa hiyo kitu. Anakataa uwepo wa nini? Wa dhambi. Swali linalofuata, ninataka usikilize kwa makini, na nimekwambia somo la leo ufuatilie hatua kwa hatua. Kushika sheria humaanisha nini kwa anayeshika? Maana kuna watu wamebaki wanasema, ninyi bwana, ninyi wa Sabato, ninyi ni washika sheria sana, ninyi washika sheria sana, mnapenda sheria sana, hamjui kwamba neema imekuja, mnashika sheria sana. Kushika sheria humaanisha nini? Kuzipenda sheria za Mungu humaanisha nini? Kutii sheria ya Mungu ina maana gani? Yohana 14:15, msomaji. Yohana 14:15 ina maana gani? Kuzitii sheria za Mungu ina maana gani? Yohana 14:15, msomaji, na utasoma fungu la 15 na fungu la 24 kitabu cha Yohana sura ya 14. Wanaompenda Yesu wanashika sheria zake. Kwa hiyo kushika sheria humaanisha kumpenda Yesu. Nataka niwaambieni, washika sheria furahini, maana hiyo ndiyo namna ya kuonyesha upendo wenu kwa Mungu wenu.
Amen.
Mkinipenda mtashika. Oh, mimi Yesu nakupenda sana, na unaimba Yesu nakupenda umali yangu nani. Ngoja nikwambie hiyo haiji. Anasema wanaoshika sheria yake wanampenda Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kudhihirisha upendo wako kwa Mungu, shika amri zake. Shika amri zake na usidanganywe na mtu yeyote. Ni kiongozi wa dini, ni nani, ukikutana naye akikwambia anampenda Mungu, muulize swali, unashika amri zake? Akikuuliza ngapi, mwambie ziko ngapi. Nani ameandika, mwambie ni nani. Ala, wewe ubarikiwe sana. Uko vizuri. Soma fungu la 24 kitabu cha Kutoka.
Mtu asiyenipenda
Sasa sikiliza, kinyume chake anasema mtu asiyenipenda. Ameanza kwa kusema mkinipenda mtazishika amri zangu, lakini anasema mtu asiyenipenda. Aha,
yeye hayashiki maneno yangu.
Kwa hiyo ukitaka kujua mtu hampendi Mungu, hana habari na sheria yake. Hana habari na sheria yake. Ila wanaompenda wanashika amri zake. Anasema mkinipenda mtashika nini? Amri zangu. Na anasema mtu asiyenipenda hayashiki nini sasa?
Maneno yangu.
Aha, alafu
nalo neno mnalolisikia silo langu, ni lake Baba aliyenipeleka.
ila Amen. 15:10 kitabu cha Yohana 15:10. Soma msomaji, 15:10 humaanisha nini kushika sheria ya Mungu?
Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu.
aha, Kwa hiyo kushika amri za Mungu ni utayari wa mwanadamu kukaa katika pendo la Mungu. Wanaoshika amri za Mungu wanakaa katika pendo la Mungu. Maana yake ni hii, Mungu anawapenda. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anawapenda wanaoshika amri zake. Unataka upendwe na Mungu, shika amri zake. Unataka upate favor za Mungu, shika amri zake. Unataka uwe na matumaini, shika amri zake. Maana anasema mkishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Sasa swali lingine la msingi, Kwa nini amri 10 za Mungu ziliandikwa katika mbao mbili? Kwa nini ziwe mbao mbili? Kwa nini zisiandikwe katika mbao moja? Kwa nini ziwe mbili? Naomba twende pamoja kwa umakini. Mathayo 22:35. 22 Mathayo 35. Kwa nini amri za Mungu ziliandikwa katika mbao mbili?
Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
Mwanasheria Aha, aliulizaje? Katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Alafu akasemaje?
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote.
Akamwambia, 38.
Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
Na hiyo ndiyo mbao ya kwanza. Naomba unisikize vizuri. Hiyo ndiyo mbao ya nini?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Hiyo ndiyo mbao ya kwanza. Ndio maana mbao zilikuwa mbili. Mbao ya kwanza ilikuwa na hayo maneno, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Alafu kwa nini?
Na kwa akili
Kwa akili zako zote.
zote.
Alafu
Hii ndiyo amri iliyo kuu, Tena ni ya kwanza.
na nini? Alafu na ya pili, nayo ni hii,
Na ya pili yafanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Mpende jirani yako kama nafsi yako. Hiyo ni mbao ya ngapi sasa?
Ya pili.
Kwa hiyo mbao ya kwanza ina namna ya inamfundisha mwanadamu kumpenda Mungu. Na nitakwambia, maana twende pamoja, ili wale wanaosema kuna amri mbili, na mimi nawaambia ziko mbili, na ndio maana ziko mbao mbili. Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako. Ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Endelea.
Katika amri hizi mbili,
Katika mbao hizi mbili
hutegemea Torati yote na manabii.
Yaani hizi amri mbili zinategemea Torati na nini? Na manabii. Hizi amri ndio mgawanyo wa zile mbao mbili. Ya kwanza, mbao ya kwanza ilikuwa na amri zinazoonyesha utii wa mwanadamu na upendo wa mwanadamu kwa Mungu, mahusiano ya mwanadamu kama kiumbe aliyeumbwa na Mungu kama muumbaji wake. Lakini kundi la pili la amri za Mungu lilikuwa linaonyesha mahusiano ya mwanadamu kwa mwanadamu. Haya ya kwanza tunaita ni vertical relationship, mahusiano ya kwenda juu. Haya ya pili ni horizontal, ya kwenda pembeni kwa marafiki zako, kwa majirani zako. Lakini inaanza na Mungu alafu inaenda kwa jirani. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa ninaomba ushikilie vizuri, maana tunakwenda kuzitazama hizo. Warumi 13 anajaribu kueleza hiki Yesu anachokisema. Warumi 13:9. Warumi 13:9. Soma msomaji.
Maana kule kusema usizini,
Kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani,
usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumlisha katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ya kwamba Kwa hiyo haya makundi ya hizo amri, hebu zitazame vizuri. Kule kusema usifanye nini?
Usizini,
Usizini, usiue, usiibe, usitamani, na zile nyingine ambazo zinaunda lile fungu la kwanza, hayo yanajumlishwa katika mbao moja: mpende jirani yako kama nani? Nafsi yako. Kama nafsi yako. Sasa naomba unisikize vizuri. Je, amri za Mungu zinapatikana wapi? Nataka niwaulize swali. Ukitaka kuzisoma unazipata wapi? Amri 10 zinapatikana katika agano lipi? Agano la Kale. Nimegundua hamjaelewa bado. Nimegundua hamjaelewa bado. Sasa ninawalika twende pamoja. Ndio raha ya kuipenda Biblia na ndio raha ya kujifunza Biblia. Sasa twende pamoja tuzitazame amri 10 za Mungu moja baada ya nyingine katika Agano la Kale na Agano Jipya. Na naomba uwe makini vizuri, maana hapa ndipo tunapokosea.
Ikiwa tunaamini amri 10 za Mungu zipo katika Agano la Kale peke yake, maana yake wengi wanaamini ya kwamba okay, baada ya Yesu haziko tena. Na mimi nataka nikwambie amri 10 ziko katika Biblia yote, yaani Agano la Kale na Agano Jipya. Twende pamoja, msomaji, chukua Biblia, twende pamoja. Kalamu yako iwe karibu, daftari lako liwe karibu, maana natamani usikie mwenyewe. Amri ya kwanza katika Agano Jipya inapatikana katika kitabu cha Mathayo 4:10. Mathayo 4:10, msomaji soma hapo.
Anasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Akamwambiaje Yesu? Nenda zako Shetani, kwa maana ufanye nini? Umwabudu yeye peke yake. Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Ninaomba twende Kutoka 20:3. Amri ya kwanza inasemaje?
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Imeandikwa. Sikiliza, Yesu anasema msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kutoka 20:3, usiwe na miungu mingine ila mimi. Wangapi wameiona amri ya kwanza katika Agano Jipya na Agano la Kale? Bwana akubariki sana. Twende pamoja amri ya pili. Amri ya pili, msomaji, twende pamoja katika Matendo 17:29. Matendo 17:29.
Neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu,
Linasemaje? Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu,
haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu
kwamba hatupaswi kudhani au kufikiria kwamba uungu unaweza kufananishwa na dhahabu au fedha au jiwe,
au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu.
vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe au vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za nani sasa? Za wanadamu. Haitupasi kufanya hivyo. Alafu Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 5:21 anasema, watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Jilindeni nafsi zenu na sanamu. Sikiliza, hiyo tumesoma katika Agano la Kale au Agano Jipya?
Agano Jipya.
Ninyi watu wa Mungu, ni Agano la Kale au ni Agano Jipya?
Agano Jipya.
Msomaji, wasomee tena Waefeso 5:5. Msomaji, Waefeso 5:5 ni amri ya pili. Waefeso 5:5, amri ya pili katika kitabu cha Waefeso 5:5. Soma msomaji.
Maana neno hili mnalijua hakika, hakuna mwasherati wala mchafu mwenye tamaa mwabudu sanamu na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
Ya kwamba wala wala ndiye aliye na nini? Kwa hiyo hakuna mbingu ya waabudu sanamu. Hakuna mbingu ya waabudu nini? Sanamu. Amri ya pili katika kitabu cha Agano la Kale Kutoka 24, soma msomaji.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Wala Sawa.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Kwa kuwa
Mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao, hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanachukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
ni nini? Na kufanya nini? Na kuzishika amri zangu. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni wala kilichoko duniani wala kilichoko majini chini ya dunia. Yaani usitwae viumbe vyovyote vya mbinguni na kuvichonga. Alafu anasema si tu kwamba usivitengeneze, cha pili usivisujudie wala kuvitumikia. Maana anasema hakuna mwabudu sanamu aliye na sehemu katika uzima wa nini? Uzima wa milele. Kwa hiyo wale wanaoabudu sanamu anasema na wapatiliza wana maovu ya nini? Ya baba zao. Lakini wale wanaomwabudu Mungu peke yake, ambao wanajua ya kwamba ibada yao ni kwa Mungu si kwa sanamu, wanapata rehema maelfu elfu wanaompenda Mungu na kuzishika amri zake. Hiyo ni amri ya ngapi?
Ya pili.
Hiyo ni amri ya ngapi wasikilizaji? Amri ya pili. Amri ya tatu, twende Timotheo wa kwanza 6:1. Timotheo wa kwanza 6:1.
Soma msomaji.
Wowote walio chini ya kongwa, hali ya utumwa, na wahesabiwe bwana zao kuwa wamestahili heshima yote.
Sawa.
Jina la Mungu lisitukanwe.
Jina la Mungu lisifanye nini?
Lisitukanwe.
Lisitukanwe. Kutoka 27, msomaji soma 27 Kutoka.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Maana Bwana atamhesabia kuwa hana hatia alitaje jina lake bure.
mtu Usilitaje bure jina la Mungu lisitukanwe. Hiyo ni amri ya tatu. Tumesoma katika Agano Jipya na katika Agano la Kale. Amri za Mungu zinapatikana katika neno lake takatifu, yaani Biblia. Usilitaje bure. Usitukane jina la Mungu. Usitaje bure. Imeandikwa katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:1 na Kutoka 20:7. Twende amri ya 4 msomaji. Twende katika Agano Jipya, amri ya 4, Waebrania 4 kuanzia aya ya 4 mpaka aya ya 4, ya 9 na ya 10. Soma msomaji. Waebrania sura ya 4. Hii ni amri ya 4 katika Agano Jipya. Ninaomba twende vizuri. Amri ya 4 katika Agano Jipya.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
4, kwa maana Kwamba
Mungu alistarehe siku ya saba.
Mungu alistarehe siku ya saba. Amenena katika Biblia kwamba Mungu alistarehe siku ya ngapi? Biblia imesema Hilo ni Agano la Kale au ni Agano Jipya?
ya saba. Agano Jipya.
Anasema Mungu amestarehe siku ya ngapi?
Ya saba.
Endelea msomaji.
Akaziacha kazi zake zote.
Akaacha kazi zake zote siku ya ngapi?
Ya saba.
Alistarehe siku ya ngapi?
Ya saba.
Akaacha kazi zake siku ya ngapi?
Ya saba.
Endelea msomaji.
Na hapa napo.
Na hapa napo
hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwako, watakaoingia humo na wale waliohubiriwa habari ile ya zamani, waliokosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Jana tukasema dhambi ni nini? Dhambi ni uasi wa sheria. Kwa hiyo hawa waliasi. Wameasi kwa sababu gani? Anasema, anatuambia katika Biblia. Soma aya ya 9. Kwa nini anawaambia wameasi?
Basi imesalia raha ya Sabato.
Imesalia raha ya Sabato
kwa watu wa Mungu.
Kwa watu wa nani?
Wa Mungu.
Wachaga ni watu wa nani?
Wa Mungu.
Wasukuma nao ni wa nani?
Wa Mungu.
Wapare ni watu wa nani?
Wa Mungu.
Wale watu wa Jita ni watu wa nani?
Wa Mungu.
Waluo nao ni wa nani?
Wa Mungu.
Wamasai nao ni wa nani?
Wa Mungu.
Wasukuma nao ni wa nani?
Watu wa Mungu.
Wasandawe nao ni wa nani?
Wa Mungu.
Wasambaa ni watu wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo kwao imesalia raha ya nini sasa?
Ya Sabato.
Kwa watu wa Mungu.
Amen.
Kwao hao imesalia raha hiyo kwa watu wa Mungu. Fungu la 10, twende msomaji. Hilo ni Agano Jipya. Fungu la 10 ni amri ya 4. Twende.
Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake,
yeye aliyeingia katika raha yake
amestarehe mwenyewe katika kazi yake.
Amestarehe mwenyewe. Sasa sikiliza vizuri. Yeye aliyeingia katika raha yake, anayesema kwenye hilo fungu ni Mungu. Nisikize vizuri. Ni Mungu anayetamkwa. Yeye aliyeingia katika raha yake Mungu amestarehe mwenyewe katika kazi yake huyo aliyeingia. Ninaomba utafsiri vizuri. Yeye aliyeingia katika ile raha iliyosalia, ambayo hiyo raha aliyeiweka ni Mungu, katika raha yake Mungu amestarehe mwenyewe katika kazi zake. Kama nani?
Kama Mungu. Kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake.
Kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Nataka niwaulize wasikilizaji walioko hapa na walioko mbali. Hiyo ni amri ya ngapi?
Ya 4.
Hiyo ni amri ya ngapi? Twende kitabu cha Kutoka 28 katika Agano la Kale, amri ya 4, kitabu cha Kutoka.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Siku sita fanya kazi. Utende mambo yako yote.
Lakini
siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo wewe
usifanye kazi yoyote, wala mwana wako, binti yako, mtumwa wako, mjakazi wako, mnyama wako wa kufuga, mgeni aliye ndani ya malango yako.
wala nani tena, wala nani, wala nani tena, wala nani, Kwa sababu gani? Kwa siku ngapi Bwana alifanya nini?
Maana sita alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Akafanya nini? Kwa hiyo
Bwana akaibarikia siku ya Sabato, Akaitakasa.
akafanya nini? Akaitakasa. Hiyo ni amri ya ngapi?
Ya nne.
Amri ya nne. Yaani ngoja nikwambie, huna ujanja. Yaani ukiamua kuasi huna ujanja. Umeamua tu. Yaani wewe umejizima data. Na ndio maana sasa atakwambia katika kitabu cha Marko 2:27 na 28. Marko 2:27 na 28. 2:27 na 28. Soma msomaji. Marko 2:27 na 28 anasemaje?
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu, mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa hiyo Sabato. Ndio maana imeitwa Sabato ya Bwana Mungu wako. Sabato ya Bwana Mungu wako. Msomaji, twende amri ya 5. Twende amri ya ngapi?
5.
Amri ya 5. Luka 8, Luka 18:20. Sasa ninaomba tusikize, maana hapa tunazipata ni almost zote. Luka 18:20. Tuko amri ya 5.
Wazijua amri?
Yesu anamuuliza, mtu mmoja alimuuliza Yesu kwamba nifanye nini nipate kuokoka? Yesu akamuuliza, unazijua amri? Alafu Yesu akaamua kumtajia, unazijua amri? Aha.
Usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Aha. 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 Anaulizwa, unazijua hizi amri? Amri zilizotajwa mmeziona, zinasema moja, usifanye nini? Usizini. Alafu usifanye nini?
Usiibe.
Usiibe. Alafu usifanye nini?
Usiue.
Alafu usifanye nini?
Usishuhudie uongo.
Alafu fanya nini?
Waheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu baba yako na nani? Na mama yako.
Na mama yako.
Na unaikuta hapo amri ya 5. Amri ya 5 inasemaje katika Kutoka 20:12?
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana.
Ili aha, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi unayopewa na Bwana Mungu wako. Na imetajwa hapo Kutoka 20 ngapi? Kutoka 18 ngapi? 20. Kutoka 18:20. Alafu amri inayofuata ni amri ya ngapi?
Ya sita.
Amri ya 6 inasemaje msomaji?
Usiue.
Usiue. Ipo hapo Kutoka 18:20. Usifanye nini?
Usiue.
Usiue. Amri ya 7 inasemaje?
Usizini.
Usizini. Ipo hapo kwenye Kutoka, kwenye Luka 18:20 inasema usizini. Na huku ni Kutoka sura ya ngapi? 20:14. Aha. Amri ya 8 inasemaje?
Usiibe.
Usiibe. Ipo kwenye Luka 18:20. Alafu ipo kwenye Kutoka 20:15, Kutoka 20:15. Alafu nenda inayofuata amri ya ngapi?
Ya tisa.
Ya 9 inasemaje? Kutoka Usimshuhudie jirani yako uongo.
Usimshuhudie jirani yako uongo.
Ipo kwenye Luka 18:20. Usishuhudie uongo. Kwa hiyo amri kuanzia ya 5, 6, 7, 8 na 9 zipo katika kitabu cha Luka 18:20. Na zenyewe zipo kwenye Kutoka 20 kuanzia aya ya 12 mpaka aya ya 16. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amri ya 10. Amri ya ngapi? Ya 10. Aya, twende. Warumi 7:7 msomaji.
Tusemeje basi?
Tuseme basi. Tusemeje basi?
Torati ni dhambi?
Aha.
Hasha.
Aha.
Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria.
Aha.
Kwa kuwa singalijua kutamani.
Aha. Sawa.
Singalijua kutamani.
Sawa.
Kama torati isingalisema Usitamani.
usifanye nini? Kwa hiyo katika Agano Jipya torati inaandika usifanye nini?
Usitamani. Na amri hii inapatikana katika Kutoka 20:17.
Usitamani nyumba ya jirani yako.
Usitamani nyumba ya jirani yako.
Usitamani mke wa jirani yako. Wala mtumwa wake, mjakazi wake, ng'ombe wake, punda wake, chochote alicho nacho jirani yako.
wala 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 chochote alicho nacho jirani yako usitamani. Hiyo ni amri ya ngapi?
Ya 10.
Ya 10. Sasa naomba niwaulize swali baada ya kusoma Biblia. Amri 10 zinapatikana wapi?
Kwenye Biblia.
Amri 10 zinapatikana wapi?
Kwenye neno la Mungu.
Kwenye Biblia yote. Jamani, Bwana asifiwe. Wangapi wanamshukuru Mungu kwa nuru inayong'aa gizani? Kwa hiyo asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu ya kwamba hizo amri zimepitwa na wakati, ni za Agano la Kale. Umeziona wakati wa Yesu, zinadumu, zinaishi, zinatawala. Nataka nikupeleke kwa kitu kimoja tu mwisho tunapoelekea, maana jua leo hatutamaliza, lakini natamani ufahamu haya ili yakusaidie, ili uwe salama. Je, ni lazima kuzishika zote 10? Wewe naweza nikashika 2 au 3 basi. Basi nikijiongeza sinaweza nikashika 6. Si nikifika 9 hata hivyo unatosha. Ni lazima kuzishika zote amri za Mungu. Biblia inasemaje katika kitabu cha Yakobo 2:10? Je, ni lazima kushika zote?
Maana mtu yeyote atakayeshika sheria yote,
atakayeshika sheria yote
ila akajikwaa katika neno moja,
akajikwaa katika sheria moja tu,
amekosa juu ya yote.
Yani akishika zote akaacha moja, Biblia inasema amekosa juu ya ngapi?
Ya yote.
Zote. Zote. Zote kabisa. Kwa nini? Ingawa wewe ukuzini, lakini umeua, Umekuwa mvunja sheria.
lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Kwa hiyo lazima tushike ngapi sasa? Jamani, zinashikwa ngapi? Zinashikwa ngapi amri 10? Maana ukifanya zote ukaacha ngapi? Umekosa katika nini? Katika zote. Fungu linalofuata katika kitabu cha Mathayo 5, Mathayo sura ile ya 5, msomaji. Mathayo sura ya 5, ninaomba unisomee kuanzia fungu lile la 19. Mathayo 5:19.
Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo,
mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi 10 hizi, atakayevunja amri moja,
na kuwafundisha watu hivyo,
na kufundisha watu kuzivunja,
ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
Kwa lugha rahisi, hata ingia katika ufalme wa Mungu. Atakayevunja moja hana uzima wa nini?
Milele.
Wa milele. Hana uzima wa milele. Hana uzima wa milele. Jioni ya leo ninakutia moyo wewe ambaye umesikiliza kutoka hapa, umesikia kile ambacho tumesoma katika neno la Mungu, umesikia ukweli kuhusu sheria yake, umesikia amri zake zilivyo kamilifu, umesikia namna ambavyo tunaokolewa kwa kushika, namna ambavyo upendo wetu unadhihirika kwa kumtii Mungu. Wewe ambaye umesikia kutoka mbali na kutoka karibu, ninakutia moyo, shika amri za Mungu ukaishi. Shika amri zake ukaishi. Kama unatafuta maisha katika utii wa amri za Mungu. Kesho usikose, nitakuambia habari ya tabia za Mungu. Wale ambao mmewahi kusikia kwamba amri 10 za Mungu ni andiko la tabia yake, umewahi kusikia hiyo kauli? Nitakwambia habari ya tabia za Mungu zote, na ya kwamba tabia zake zote zipo ndio tabia za amri zake. Hivi sijui kama mnaelewa. Usikose. Maana kuna watu wanapenda tabia ya Mungu lakini hawapendi sheria yake. Kwa hivyo wataikosa tabia ya Mungu maana hawajaishika sheria yake. Ngoja niwape siri. Kushika sheria ya Mungu ni kutafuta tabia ya nani? Ya Mungu. Wale ambao jioni ya leo wanamwambia Yesu, mimi nimeamua, iwe jua iwe mvua, iwe usiku iwe mchana, mimi na neno la Mungu, mimi nimeamua. Kama ni tamaa yako, kwa nini usisimame pamoja nami? Bwana akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Lakini kwa nini siwalike msogee hapa? Wale ambao mnasema mimi natamani kuishika sheria ya Mungu katika ukamilifu wake, nimegundua hiyo ndio nuru ya kweli ya neno la Mungu. Kwa nini msisogee hapa? Mungu awabariki sana. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Ndicho anachosema Yesu. Na muda hautoshi, ningewaambia mingi. Anapomaliza akisema mkinipenda mtazishika amri zangu, anasema nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi akae nanyi siku zote. Nataka niwaambieni, hamjawahi kuambiwa hii. Hakuna asiyeshika sheria ya Mungu ambaye atapewa zawadi ya Roho Mtakatifu. Hakuna. Wote wasioshika sheria za Mungu hawana kipawa cha Roho Mtakatifu. Maana alisema mkinipenda mtashika sheria zangu, nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi. Na Yesu alipokuwa akiondoka anasema sitawaacha ninyi yatima, nitawapa msaidizi. Maana yake wote wasio na Roho wa Mungu hawana msaidizi, wanaitwa yatima wa kiroho. Kwa hiyo wasiozishika amri za Mungu ni yatima wa nini? Maana Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yao. Nataka nikutie moyo, inalipa kuzishika amri zake. Jamani, inalipa kuzishika amri za Mungu. Chagua kushika amri za Mungu. Bwana awabariki sana. Natambua ya kwamba wako watu mbali wanaotusikiliza. Wako watu ambao hata wameshajitoa kuishika sheria ya Mungu kule mahali walipo. Ninawatia moyo, songeni mbele. Bwana ajaye anawaona, anawatazama, anawapenda, anathamini kujitoa kwenu. Yeye yuko tayari kuwapokea. Natamani kuambia kwamba zile namba ulizopokea ndizo namba utakazotuma ujumbe ya kwamba unawezaje sasa kumwabudu huyu Mungu. Nitawaambia unawezaje. Unawezaje? Unawezaje sasa kumpa huyu Yesu maisha yako? Mungu na awabariki sana. Niwaalike jioni ya leo tunapokwenda kuomba, tuinamishe nyuso zetu kwa heshima mbele za Mungu, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, jina lako na litukuzwe sana. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu wa pekee, wa ajabu, Mungu usiyefananishwa na kiumbe chochote, sio duniani wala sio mbinguni. Unabaki peke yako kuwa Mungu. Sifa, heshima, enzi na mamlaka ni vyako. Tunatamani shetani ajue sisi tunakutukuza. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Sheria yako ni takatifu, sheria yako ni njema, sheria yako ni kamilifu, sheria yako ni ya upendo. Tunakushukuru kutupatia sheria. Amri 10 ambazo ni andiko la tabia yako, tunaomba utusaidie kuzielewa na kuzifanya ziwe sehemu ya maisha yetu. Sisi jioni ya leo tumekuja mbele zako tukisema, Bwana, tunatamani kutembea nawe, tunatamani kutembea na neno lako. Tumechoka kusikia sauti za wanadamu, tunatamani sauti yako iongoze maisha yetu. Ninaomba utusaidie katika jina la Yesu. Tumesogea hapa si kujitoa kwa mchungaji, lakini tumekuja kujitoa kwako. Tumetoa maisha yetu kwako, tunasalimisha kila udhaifu kwako, tunasalimisha kushindwa kwetu kwako, tunasalimisha kutokuamini kwetu kwako, ili utusaidie kwa neema yako, utufundishe maneno ya uzima. Wako watu ambao hawajui waende wapi, ila Yesu wewe ulisema, njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ukasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwangu. Tunatamani kupata raha nafsini mwako, Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo jioni hii ninaomba uthamini kujitoa kwetu, na yule Roho Mtakatifu atusimamishe imara kwa maamuzi haya tuliyoyafanya. Wale wasikilizaji walioko mbali, wanaosikiliza ambao wametoa maisha yao, ninaomba upokee mioyo yao na uwasaidie wasiangalie nyuma katika jina la Yesu. Lakini ikiwa wako watu walioko hapa ambao wamekuja kwa sababu ya magonjwa, ninatamka katika jina la Yesu Kristo ukawapatie uponyaji. Ikiwa wako watu ambao wanateseka kwa nguvu za giza, wanaotusikiliza mbali na walioko hapa, ninaomba kwa jina la Yesu ukawaweke huru.
Ninaomba kwa ajili ya watu ambao ni wagonjwa, wamelala hospitalini, lakini wanasikiliza habari njema hii. Ninaomba nuru ing'aayo gizani ikang'ae katika giza la afya zao, ukawapatia afya njema kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna watu wako hapa wanateseka, wanahangaika, wanatafuta amani, wanatafuta kuhurumiwa, wanatafuta mtetezi, wanatafuta wakili atakayewasimamia katika kesi zao, ninaomba Yesu usiwache, uwatazame kwa jicho la rehema. Ikiwa kuna watu ambao wanateseka kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya wenzi wao, wanateseka wakitafuta watoto mahali fulani, wanasikiliza, wanatafuta mbaraka. Wako watu ambao wanatafuta mafanikio katika biashara, wako watu ambao wanatafuta mtetezi, wameonewa, wamenyanyaswa, wamekanyagwa. Wako wengine wanasikiliza mahubiri haya wakiwa gerezani, hawana matumaini, wamesingiziwa. Wengine ni kweli walifanya dhambi, lakini wamejutia na kuungama. Hao nao katika ujumla wao uwatetee katika jina la Yesu. Baba, asante. Asante kwa sababu umetusikia na asante kwa sababu umetujibu. Tunaona kwa imani umetutendea, maana tumekuomba katika jina kuu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.